OCS, RIP. Mimi sasa ndio nakwambia RIP. Tom, good job. Mimi hiyo kazi umefanya, sijui kama mtu mwingine, lakini mungepatana. Unajua huyu jamaa pia alikuwa na risasi hapo, lakini yule Mungu wa Pastor Prince ime go through. Mimi nimefurahia sana sana sana, siwezi sema urongo ya kwamba sijafurahia. Nimefurahia and I didn't expect kitu kama hiyo ifanyike at the same day. Unajua huyu jamaa ni mchawi, kwa sababu yeye jana alikuwa anasema anasikia kama roho yake haiko safe, anasikia kama roho yake haiko peace in peace. Alishajua kifo inafika. Kumbe mtu pia akitaka kukufa anasikia, nasikia kwa roho yake. Ha? Mimi hiyo kifo ya huyu jamaa imenifurahisha sana, sikudanganya, siwezi kukudanganya. Kifo ya huyu jamaa imenifurahisha sana. Kwa sababu gani? Kama huyu jamaa anahesabu mtu ambaye anaua hadi bibi yake, bibi, yani bibi. Bibi ni mtu ambaye unafaa utrust bibi yako, unaua, alafu wewe unataka usamewe, Wewe unataka usamewe baada ya wewe kuua bibi yako. Unaona kama kuna justice hapo kweli? Hivi wewe unaona kama kuna justice unaweza pata hapo? Hapo hakuna justice ambayo unaweza pata. Hapo ni wewe na kifo. Manake mambo yako ilishaenda kila mahali. And you can ask me the reason why this OCS aliogopa Tom sana. Huh? Don't tell me, do you know the reason why huyu OCS aliogopa Tom sana? Do you know? Do you know why aliogopa Tom? Hata yeye mwenyewe alijua alifanya makosa kubwa kuua mtoto wa Tom. Not kuua, kutoa kidney. Na let me tell you, kifo yako ikifika huwezi toboa. I think tungepata huyu mganga mapema, huyu jamaa angekufa kitambo. Because your tactics amekuwa trapped nayo is on another level. Amekuwa trapped. Amekuwa trapped. Amekuwa trapped. Wacha nikwambie. Yaani mganga amefanya ile kazi nilikuwa nangoja. Huyu mganga anataka apeleke kanisa atubu dhambi zake, maanake ameua mwingi sana. Lakini huyu jamaa si nilimwona na mganga mwanamke pia. Sasa watu wako, maboys wako, mambo yao bunduki, bosi yao umeuliwa, bosi yako bosi yenu ameuliwa. Sasa mtu anaua watoto, sijui kama aliua watoto wake pia, ameua bibi yake na ako na mali na manyumba mingi. Sasa hizi vitu nani atazichukua? Who will take them? Surely. So hizo vitu kama najua alikuonyesha mali ziko. Mimi sasa kitu nafurahia tena sana, yule msichana ambaye tulikuwa tunasema, alikuwa anasema lazima nitafute yule msichana ni Mnyori. Huyu msichana should now come to media and appreciate God for what he does. Mimi nimefurahia sana. Mazuri, congratulations bro. Tom, congratulations bro. May God add you more life.
And I'm requesting you, tafuta bunduki kubwa, hiyo bunduki ni ndogo sana. Utajiuliza kwa nini askari wao wanauliwa na hawezi ontiwa. Na utaniuliza hiyo swali, nitakujibu siku moja. Mimi sasa hivi kuja nikupige risasi, huwezi ni ont. Huwezi. Huwezi. Hata nini nipige mganga risasi, huwezi ni ont. My good fans. Unajua nini? Tom should join Senior Dave. Ubaya Senior Dave usikilizane na Tom. Hiyo ndio ubaya tena sana. Lakini kama wangekuwa wanasikilizana, wangefanya hiyo kazi vizuri kabisa. Kama huyo jamaa ndio alitusumbua, amekufa, ameleta hela masarakasi. Hata Chorea atasikia huyu amekufa, hata atashangaa ameuliwa aje. Atashangaa. By the way, huyu jamaa hii mambo yake haikutangaziwa kwa media sana. Manake ukiangalia hao watu kwa media walikuwa wanaonyesha Futsubishi, Chorea. Sana sana hao watu ndio walikuwa wanaonyeshwa sana. Mimi hata before sikujua mtu hapo anaitwa Bravo. Nilijua juzi. So my good friends, mimi nasema hivi, let's just pray